Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ambapo kama kawaida tunakutana hapa kila Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi mpaka pale saa 3 kamili. Mimi naitwa Joel Mwamuzi na moja kwa moja twende tukaangalie yale yaliyoandikwa katika magazeti ya siku hii ya leo, ambapo studioni tumefikiwa na magazeti alikuwemo Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mtanzania, gazeti Habari Leo, ambapo nitakujuza kwa uchache kati ya mengi yaliyoandikwa, lakini pia unaweza kujipatia nakala yako kwa habari kiundani zaidi. Na moja kwa moja basi nianza kuangazia habari zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi, ambapo habari kuu inasema wananchi waandamana kupinga vipigo vya polisi. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasema ofisa forodha TRA kotini akidaiwa kumiliki magari 19. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Pia kuna habari inasema gavana wa kwanza amshauri Profesa Luoga. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasema mahakama ya kubali kupokea maelezo ya maandishi kesi ya Lulu. Habari pia utaipata ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Pia kuna habari inasema shule za gombea wanafunzi waliofaulu darasa la 7. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inasema wapinga serikali kulifungia gazeti la Tanzania Daima. Wapinga serikali kulifungia gazeti la Tanzania Daima. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiangazia kurasa za ndani za gazeti hili, kurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari inasema gavana wa kwanza amshauri Profesa Luoga. Habari pia tumeiona katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasema ofisa forodha TRA kotini akidaiwa kumiliki magari 19. Habari pia tumeiona ukurasa wa kwanza wa gazeti hili, lakini hapa imeandikwa kiundani zaidi ambapo unaweza kujipatia nakala yako kuweza kupata habari hiyo. Lakini habari katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema idadi ya meli mizigo ya shuka mapato ya paa. Idadi ya meli mizigo ya shuka mapato ya paa. Habari imeandikwa kiundani kabisa katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake wa 3. Lakini pia kuna habari inasema PAC yaonya polisi kuhusu wanahabari. PAC yaonya polisi kuhusu wanahabari. Habari hii pia imeandikwa kiundani kabisa katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasema wadau wapinga serikali kulifungia gazeti la Tanzania Daima. Habari hii tumeiona katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Hayo ni kwa uchache, lakini kwa mengi zaidi unaweza kujipatia nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na sasa nikiachana gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nigeukie gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Ukurasa wake wa mbele kabisa kuna habari nasema mauaji tata askari ya zua tafrani da. Habari imepewa uzito kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ambapo habari pia utaisoma kiundani kabisa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari nasema serikali alifungia Tanzania Daima. Habari pia utaikuta ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania, ambapo pia kuna habari nasema padri aliyemtuhumu Rais Kenyatta auawa. Habari pia utaikuta ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Kuna habari pia inasema wananchi wadai kupigwa, kudhalilishwa, mwanamke avua nguo hadharani kuonyesha majeraha. Habari hiyo utaipata kiundani kabisa ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini hapa pia kuna habari picha ikionyesha vurugu, askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU wakiwa wamejipanga kudhibiti vurugu za wananchi waliokuwa wamefunga barabara eneo la Ukonga kupinga wenzao kupigwa na watu wanaodaiwa kuwa ni askari. Habari hii utaipata ukurasa wa 4 pia wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu. Tukielekea ukurasa za ndani Za gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu, ambapo ukurasa wake wa pili kuna habari nasema mnada wa mahekalu ya Lugumi kurudiwa. Mnada wa mahekalu ya Lugumi kurudiwa. Habari hii imeandikwa kiundani kabisa katika gazeti hili la Mtanzania ukurasa wake wa pili. Lakini pia kuna habari nasema TAKUKURU wapewa neno la ujasiri. Hapa utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Kielekea ukurasa wa tatu wa gazeti la Mtanzania kuna habari nasema tahadhari ugonjwa unaofanana na Ebola. Tahadhari ugonjwa unaofanana na Ebola. Habari hii imeandikwa kiundani kabisa ukurasa wa tatu wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia kuna habari inasema kesi ya mmiliki Lucky Vincent yaahirishwa. Habari pia utaipata ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mtanzania. Ukurasa wa nne gazeti Mtanzania kuna habari inasema mauaji tata askari. Mauaji tata askari, habari hii pia tumeiona ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mtanzania, ambapo ukurasa wa nne imeandikwa kwa uzuri kabisa. Lakini pia kuna habari inasema serikali yalifungia Tanzania Daima. Habari pia tumeiona inatoka ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Mtanzania ukurasa wake wa tano kuna habari inasema padri aliyemtuhumu Rais Kenyatta auawa. Padri aliyemtuhumu Rais Kenyatta auawa. Habari hii imeandikwa kiundani kabisa katika gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa tano. Lakini pia kuna habari inasema TRA ya kifunga chuo kikuu Eknofodi. Habari hii pia imeandikwa katika gazeti hili la Mtanzania ukurasa wa tano. Lakini pia kuna habari inasema mtahiniwa feki jela miaka 3. Habari pia imeandikwa kwa undani kabisa katika gazeti Mtanzania, ambapo pia hapa kuna habari inasema wahamiaji haramu 70 wakamatwa Mtwara. Habari pia imeandikwa ukurasa huu wa tano gazeti Mtanzania. Lakini pia hapa kuna habari picha ikionyesha mfanyakazi wa duka la Nakumatt tawi la Arusha, Catherine Protas akizungumza na waandishi wa habari nje ya duka hilo jana baada ya kukuta limefungwa kwa madai ya kushindwa kulipa kodi ya pango kwa chama cha wakulima Tanzania TFA. Habari hiyo pia imeandikwa hapa ukurasa wa tano gazeti Mtanzania. Ukurasa wa sita gazeti Mtanzania kuna habari inasema ni aibu kwa jeshi la polisi kuendelea kulaumiwa. Habari hii imeandikwa hapa ukurasa wa sita gazeti hili Mtanzania. Ukurasa wa saba gazeti Mtanzania kuna habari inasema shahidi aeleza alivyojifanya mgonjwa kesi ya mauaji ya bilionea Msuya. Habari hii pia utaisoma kiundani kabisa katika gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa saba. Nikiachana na gazeti Mtanzania Fikra Kinifu, sasa nigeukie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, ambapo tangazia kurasa zake za mbele. Ukurasa wake wa mbele kuna habari inasema mtumishi TRA kotini kwa kuishi kifahari. Habari hii utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kuna habari inasema polisi waliopiga raia Ukonga kukiona. Habari hii imeandikwa kiuzuri kabisa katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa pili. Pia kuna habari inasema gazeti la Tanzania Daima lafungwa kwa miezi 3. Habari utaipata ukurasa wa 8 wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia hapa kuna habari picha ikionyesha askari polisi akiwatuliza wananchi wa Mazizini Ukonga, Dar es Salaam waliokuwa na jaziba na kufunga barabara jana baada ya askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU kudaiwa kuwatembezea kichapo wananchi hao kwa siku mbili mfululizo baada ya askari mwenzao kuuawa. Hapo utaiona kwa uzuri kabisa kupitia runinga yako hapo. Lakini pia hapa kuna habari inasema kesi ya Lulu. Hapa utaisoma pia katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Habari Leo. Na tukiangazia kurasa zake za ndani, katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo kuna habari inasema mapato ya TPA ya paa hadi bilioni 722. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo ambapo utaisoma kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari inasema polisi waliopiga raia Ukonga Kukiona. Habari hii utaisoma kiundani kabisa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kuna habari nasema mfanyakazi TRA aburuzwa kotini kwa kumiliki magari 19 kuishi kifahari. Habari hii pia utaisoma kiundani kabisa kupitia gazeti lako la Habari Leo ukurasa wake wa pili. Na sasa tugeukie kurasa za nyuma za magazeti haya kwa ajili ya kuangalia kilichoandikwa katika habari za michezo na burudani, ambapo katika ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti la Habari Leo, katika ukurasa zake za michezo, kuna habari inasema Yanga jeuri, Simba kiburi. Habari hii imeandikwa hapa hapa ukurasa wa 31 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia hapa kuna habari picha ikimuonesha nyota wa Barcelona Lionel Messi na wa Real Madrid Cristiano Ronaldo wakizungumza kabla ya kutangazwa kwa mshindi wa tuzo ya FIFA ya mwanasoka bora kwa mwaka 2017 katika hafla iliyofanyika London hapo juzi. Lakini pia hapa kuna habari nasema maelezo ya mke wa Slaa yatakiwa kesi ya Lulu. Lakini pia tukiangazia ukurasa wake wa 31 gazeti hili la Habari Leo katika habari za michezo kuna habari nasema Stars kucheza na Benin. Stars kucheza na Benin. Habari hii utaipata kiundani katika ukurasa wa 31. Lakini pia hapa kuna habari nasema Stars Times ya pania makubwa. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 31 wa gazeti hili la Habari Leo. Nikiachana na gazeti hili la Habari Leo katika kurasa zake za michezo, sasa nigeukie gazeti la Nipashe kurasa zake za michezo kuna habari inasema Simba ya itega Yanga Uhuru. Nikiachana pia na gazeti hili la Nipashe kurasa zake za michezo, niangazie gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za michezo ambapo kuna habari inasema Ronaldo Messi waendeleza uadui. Habari hii inapatikana ukurasa wa 36 wa gazeti hili la Mwananchi katika kurasa zake za michezo. Lakini pia kuna habari inasema Samatta Mayanga watofautiana. Habari hii pia imeandikwa kiundani kabisa katika gazeti hili la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma. Kuna habari nasema Harry Kane atamani tuzo ya Ballon d'Or. Habari pia imeandikwa katika ukurasa huu wa 35. Pia kuna habari inasema Giggs ajipigia debe Everton. Habari hii pia utaipata ukurasa huu wa 35. Lakini kuna habari inasema Mourinho ageuka mbogo Man United. Habari pia imeandikwa kiuzuri katika gazeti hili la Mwananchi katika kurasa zake za michezo. Lakini pia kuna habari inasema wachezaji wa Chelsea wamkumbuka msaidizi wa Conte. Wachezaji wa Chelsea wamkumbuka msaidizi wa Conte kwa nini? Habari pia unaweza ukaisoma kiundani katika ukurasa wa 34 gazeti hili la Mwananchi imeandikwa kiuzuri kabisa. Lakini pia hapa kuna habari inasema Ronaldo ni raha tu London. Habari hii imeandikwa katika ukurasa huu wa 34 gazeti la Mwananchi. Na kufikia hapo basi mimi nakuwa sina la ziada katika wasaa huu wa yasemavyo magazeti, ambapo punde tu Silvano Kayera atakuwa hapa kukujuza yanayoendelea katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi. Mimi naitwa Joel Mwamuzi na hii ni Mlimani TV. Asante.